Sasa mimi nilimwomba Mungu, na kwa kuwa nina hofu ya Mungu, Roho Mtakatifu alinisaidia. Nikaongea na bibi. Tukazungumza vizuri kweli na bibi. Nikamwambia bibi, sikiliza. Mimi mjukuu wako tunataka tukujengee nyumba nyingine. Hiyo nyumba utaishi na bati, ina choo kizuri, lakini itakaa vizuri. Akasema kweli? Nikamwambia ndio kweli. Na hiyo mimi huwezi kumdanganya. Ukimdanganya. Sasa walioniuzi, kuna watu wameniuzi. Yule bibi nimejengea nyumba, ukifika pale ile barabarani pale baba ile nyumba tumeshaivunja. Pembeni pale kwenye eneo lile la Botanic Garden tunapopanda maua na nini, kuna kajumba pale tumejenga vizuri, vyumba viwili na sebule na choo tunajenga pale nje. Sasa namtafuta yule bibi, watu wamemuiba hapa. Sasa kumbe yule bibi ni mtu ambaye inaonekana alikuwa ana mtu wa kumpa msaada. Na sisi kama serikali tuliona bibi yule hana msaada, lengo letu ajengewe, aishi, Mungu atakaposema mkomo wake umefika wa kuishi, basi ile nyumba itakuwa mali ya nini? Ya serikali. Na hii ni habari kwa wale ambao wanafikiri watalisi. Ile nyumba ni ya serikali. Kwamba bibi akiishi vizuri, tena ataishi vizuri pale na tutamlea. Baadaye ikafika umri Mungu anasema basi ile itakuwa ni mali ya serikali, itaangalia kwa shughuli nyingine, na wapo watu wengi wanahitaji misaada watasaidiwa. Sasa wamwachie tu yule bibi. Kilichofanyika, watu wametokea kuona kama ndugu yao. Sasa kuna mtu anaishi naye, nasikia yuko Bahi. Amemchukua na kaa naye ili kusudi wanafikiria mambo ya urithi. Wakati sasa bibi yule hana sehemu, hana msaada, walimwacha. Sasa sisi tunamsaidia bibi, wakasema haya tuyaache, lakini tunashughulika. Sasa pale tunapita barabara pale inaunganisha kwenda na Chamwino pale. Sasa pale leo hii utakuwa na uwezo wa kutoka Martin Luther, unaendesha gari yako, unapita makazi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, unapitia Wajenzi, unakwenda Chamwino, Chang'ombe, Nkuhungu bila vumbi.